Tatu kama kawaida tunajikita katika maswala ya afya na leo tunaangazia umuhimu wa chanjo kwa watoto. Sasa tuelekee hadi Kericho tupate kusikia wakazi wa Kericho wana maoni gani kuhusiana na chanjo hii kwa watoto. Kumbuka ni kampeni ambayo ilianzishwa na Wizara ya Afya kutoa chanjo kwa watoto na imekuwa ikikumbwa na hisia mseto tu. Kwanza kabisa tusikie iwapo wanaofahamu kuhusiana na chanjo yenyewe na wanaichukulia vipi kama wakazi wa Kericho. Tazama.
Jina mi naitwa Kasisi Caleb Langat. Kuhusu mambo ya chanjo ambayo inaendelea, kwanza kabisa ningependa nishukuru serikali kwa through the Ministry of Health kwa kupanga kazi nzuri kama hii. Tunajua ya kwamba watoto wachanga wakipatiwa chanjo ndio tumetunza generation, na generation wakiwa na afya, tunajua ya kwamba taifa letu litakuwa la muhimu sana. Na kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba hii mambo ya chanjo imeendelea vizuri katika mashule yetu, makanisa na hata mimi hasa watoto ambao wanatoka boma langu wamepatiwa chanjo na naona ya kwamba ni kitu cha muhimu. Hapo mbeleni kuna wengine ambao hawakupata chanjo zamani, lakini wameambukishwa na magonjwa ambayo imekuwa vigumu kurekebisha wakati kama huu, lakini saa hii tumejua ya kwamba prevention is better than cure. Kwa hivyo hata tunasema ni asante sana kwa serikali yetu, kwa maana mpango kama hii tunasema ni msaada, kwa maana chanjo inafikia familia wale ambao hawana nguvu, wenye wako katikati na wenye wametosheleka. Lakini ikifanyika katika nchi yote, kila mmoja wetu tunafaidika. Watu wengine ambao wanaishi ndani ndani, reserve ndani, ambaye kufika kwao inakuwa vigumu kidogo, na tunahimiza ya kwamba katika facilities ambayo tunatumia zingine zinahitaji kujengwa kama mabarabara na mambo kama haya, na kwa hivyo kwanza ni ku reach out sensitization. Kuna wengine ambao hawajapata nafasi kusikia, lakini wamejaribu sana kupata.
Naitwa Charles Ngetich na ningetaka kuchangia mjadala ya chanjo ya polio. Tunajua polio ni condition ya virus na iko 1, 2 na 3, na tunajua chanjo iko IBV na OPV, that is a inactivated polio virus, na kuna oral polio virus. Sasa hii chanjo ni IBV. And when it is ama wakati imekuwa introduced kwa mwili, tunajua mwili ina generate antigens ama antibodies ambayo inaweza ku protect mwili juu ya hiyo. Tunajua polio inaleta madhara mengi, ina paralyze miguu hata muscles yenyewe, and in some conditions watoto ambayo wameweza kupata hiyo condition wanaweza kuwa na muscles ambayo imekuwa paralyzed, cardiac muscles ikikuwa na shida mtoto anaweza kufa. So ni ya muhimu sana na inapunguza condition ya kulemaa kwa mtoto. Wito wangu kwa serikali na mashirika mengine ambayo wanajali hali ya wananchi ni kuendelea kuhamasisha wananchi, na labda hata chanjo kabla ijaanza pia wananchi lazima waweze kuelezwa na waendelee kusukumwa wajue chanjo isipofanywa madhara yake ni nini, ili wananchi wajue na tusikuwe na watu ambaye wanaweza kueneza labda maneno ambaye ni kinyume ama kufanya wananchi wakatae hii chanjo. Hata juzi imefanyika na tulishukuru serikali sababu hatujaona kwa muda tangu 1988 wakati chanjo ilianza, hatujaona watoto wengi wakiwa na condition ya kulemaa. So tunashukuru serikali wameweka pesa na mikakati na mashirika ambayo hata yasiyo ya serikali wamekuwa wakichangia katika hali hiyo ya kuhamasisha wananchi na kufanya chanjo ya polio. Changamoto kubwa ambaye inatokea ni unajua, wakati chanjo inafanyika na watu wengine hawajapata labda kuelewa sababu polio nafikiri tu imekuwa ni oral kwa muda mrefu sana, lakini sasa wakati chanjo inafanywa na wananchi hawajaelewa kwa nini chanjo inafanyika, hiyo ndio nafikiri suspicion ndio changamoto kubwa.
Na labda effects, lazima kuwe na side effects kidogo kidogo, lakini sana sana kwa sababu ya health wameweza kuapprove, haiwezi kudhuru sana wale ambaye wamehusika ama wamechanjwa. So mi nafikiri tu changamoto kubwa ni kuhamasisha raia.
Na mtazamaji, ni maoni ya wakazi wa Kericho hapo wakizungumzia chanjo kwa watoto na umuhimu wake, baadhi wakisema kwamba wamepata kuona manufaa ya chanjo, vilevile wakizungumzia baadhi ya changamoto ambazo wanapitia kama wazazi na wanajamii kwa jumla. Na hapa studioni sipo peke yangu, ninaye Daktari Samsha Ahmed ambaye ni mtaalamu wa afya kutoka hospitali ya MP Shah. Vilevile yupo Lilian Makena ambaye ni muuguzi kutoka The Karen Hospital na yupo Rose Mbithe ambaye ni mhudumu wa afya, ukipenda kwa Kiingereza ni CHP. Na wewe pale nyumbani.